Siku ya jana nilikuletea baadhi ya stori hapo zinazomhusu mwenyekiti wa UVCCM Mohamed Ali Kawaida, ambaye siku ya jana kimsingi alizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuita vyombo vya habari na kuzungumzia ama kumzungumzia rais wa TEC kutokana na kauli ambazo alizitoa siku zilizopita akiwataka baadhi ya watu wa kanisa Katoliki kuto kujihusisha na masuala ya siasa. Sasa Mohamed Ali Kawaida alizungumza na vyombo vya habari, alikuwa kama analaani yale matamko ambayo yalitolewa na rais wa TEC. Sasa nilikuletea siku ya jana baadhi ya story ambazo zilikuwa zikimuhusu, watu wengi wakimshambulia, lakini huyu hapa ni Zungu ambaye ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa na mengine mengi. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amemwandikia ndugu Kawaida, ambapo ameandikwa pale: ndugu Kawaida, nimesikiliza na kugundua ameongea kikawaida sana na hakuwa amefanya research ya kutosha kabla ya ukosoaji wake au hakuelewa vya kutosha. Kwa ufupi, ndugu Kawaida itakuwa hakuelewa TEC walichomaanisha, ambapo askofu aliagiza kuwazuia viongozi wa dini, yaani mapadri, watawa, maaskofu na mablaza bluda kutoshiriki kampeni ili kulinda umoja wa kanisa. Sasa yeye Kawaida anasema ni kuvunja mshikamano kweli? Mwambieni Kawaida, TEC haijapiga marufuku waumini wa kanisa Katoliki kushiriki kampeni, bali ni viongozi pekee. Amemalizia pale, ameandika Matejo. Sasa naona comment ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Zungu, ambapo naona kuna watu wameandika tumepigwa marufuku na tunaheshimu tamko la TEC. Mtu mwingine ameandika kijana anacheza na kanisa na sio kila kitu lazima kijibiwe, wakati fulani ukimya ni busara. Mtu mwingine ameandika RC naonaga ni watu okay sawa. Mtu mwingine ameandika yaani UVCCM ya mvaa rais wa TEC. Mtu mwingine ameandika kwa kuongezea askofu ajibiwi na kawaida kawaida, hashtag kazi na utu. Mtu mwingine ameandika kawaida, jitahidi hata kama kuna kitu unatumwa na wakubwa wako, ni bora uzuge unaumwa kuliko kutoka mbele ya umma na kuongea mambo kama hayo. Wale viongozi wa TEC wamekuzidi wewe hadi viongozi wako kwa kila kitu, kuweni wapole tu, yule sio okay sawa. Mtu mwingine ameandika unajua, ndo maana nakukubali sana ndugu yangu Zungu, akili kubwa sana. Nimegundua jinsi gani mtu anaweza kuwa msomi alafu asitumie akili kufikiria. Sasa hiyo ilikuwa ni message ya Zungu. Kimsingi siku ya jana pia nilikuletea message kutoka kwa Mtozi ndugu Alois Nyanda, mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi na michezo. Sasa na leo pia Nyanda na yeye ameandika ujumbe wake kupitia ukurasa wa Instagram. Ni kama bado anaendelea kumwandama Comrade Kawaida, anajiita hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nyanda ameandika pale, ameposti picha yake, ameandika ukiwasikiliza vijana wa UVCCM wanakiri kabisa kuwa hapa tulipigwa, waliuziwa mbuzi kwenye gunia. Ukiwa naye kwa mbali huyu kijana unaweza kusema hapa kuna chairman, ukimsogelea kwa karibu unabaini jamaa walipigwa. Nadhani 2027 watajirekebisha. Tangu amekuwa chairman ni kuandaa matembezi tu, akipewa nafasi ya kusema mbele ya rais anaomba watu wafupi wapewe nafasi ya kuingia polisi. Kaeka emoji anacheka. Huu ni ujumbe wa ndugu Alois Nyanda kwenda kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mohamed Ali Kawaida. Siku ya jana aliunguruma na vyombo vya habari akilani kauli ya rais wa TEC ambayo alikuwa akikataza baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki kutojihusisha na kampeni kabisa, hasa kipindi hiki cha uchaguzi, ikiwa ni sheria na kanuni za kanisa hilo. Sasa nini maoni yako ikiwa bado watu wanaendelea kumwandama mwenyekiti wa UVCCM? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.